Na mapato ya chini ya chai katika eneo la Kisii yamechangiwa na ukuaji duni wa zao hilo, jambo ambalo linasababisha mavuno kidogo. Mwenyekiti wa kampuni ya KTDA David Ichoho, ambaye alitembelea wakulima huko Gucha, amesema aina ya michai ya jadi ya zaidi ya miaka 50 ilizalisha kilo 1 kwa ile ya kitamaduni ikilinganishwa na kilo 3 kutoka kwa iliyoboreshwa. Calvin Kodalo anasimulia zaidi.
Mwenyekiti huyo alieleza kuwa shirika hilo linawasaidia wakulima kupata aina bora za chai zilizo na uwezo wa kupata faida kubwa katika soko la kimataifa.
Tumepitia, tumeona production methods ambayo tunataka kutumia hasa kutoa ile miche ambayo imekaa miaka 50 kuenda juu. Tunajaribu kuwasaidia kuhakikisha kwamba hiyo miche tutaweza kuweka ile ambayo itakuja itakuwa drought resistant na ambayo itasaidia in terms of productivity.
So, na majani namna hii. But secret ya majani kwanza una time ikiwa 7 to 9 days.
Mauzo katika mnada huo yalikuwa yamerahisishwa na bei ya chai isiyozidi kilo 2.4 ilikuwa imeongezeka bei kutoka shilingi 205 hadi shilingi 342 katika soko la kimataifa.
I think there was an issue of price differentials, but of course we take to consideration aspects of quality was important. First, we fixed the issue of auction, where we were able to put a reserve price, which meant that our tea should not be sold below the 2.43. This region was lower up to $0.7 per made tea, and of course we had to do it progressively, three phases, so that we were able. All our teas in the country now are all above that threshold. Actually, we haven't forgotten about it because our intention is to even have a prices higher up to over $4, hopefully, as we continue. So ideally that one is sorted out.
Shirika hilo la KTDA limesema kwamba limepunguza viwango vya riba kwa wakulima kutoka asilimia 22 hadi asilimia 8 ili kuwawezesha kupata mikopo nafuu kwa ajili ya uwekezaji katika shughuli nyingine za kiuchumi. Wakulima walihimizwa kubadilisha shughuli zao badala ya kutegemea uzalishaji wa chai kama chanzo kimoja cha mapato.
Ambayo tunasema wakulima wetu waendelee kufanya kazi nyingine ambayo investment, hasa kwa upande wa ukulima, ili tuweze kupata pesa kwa njia zingine, tukuwe na stream nyingi ya pesa ili tuweze jamii zetu ziweze kuwa na pesa.
Ichoho alibaini kuwa baadhi ya wakulima wameunda vikundi vya kupanda matunda na miti, huku pia wakifuga kuku ili kujiwezesha kiuchumi.
Tumepitia miradi kadhaa, na kwanza tulikuwa kwa miche pale wameweka nursery ambazo wanakuza miti ya conservation, ingine ya matunda na ingine ya maua ya kurembesha ambao wako na nursery. Tumetitia mahali ingine ambapo tunaona wako na chickens hatcheries ambazo kupitia foundation yetu imepatia vikundi. Hiyo kikundi tumepitia moja inaitwa Bidii, ambayo tumeona wameweka hiyo ma hatcheries ili waweze kuhatch the chickens ambayo itaweza kutumiwa na wao na zingine wauzie wenyeji wa hii area.
Kwa mujibu wa mwenyekiti huyo, mageuzi ya hivi karibuni katika sekta ya chai yalikumbwa na changamoto zikiwemo kesi zinazoendelea mahakamani na kupanda kwa bei ya mbolea. Hata hivyo, alidokeza kuwa juhudi zimeendelea kufanywa ili kupunguza bei ya mbolea.
Aspect of also sustaining the fertilizer, which is ideally now is in a high cost because of the international market, and we are optimistic and hopeful that we will be able to work with our stakeholder, including the government, to see how we can be able to afford sustainable fertilizer, which is affordable to the farmers going forward.
Ichoho aliwapongeza wakulima hao kwa kufanya vyema katika uzalishaji wa chai.
If you look at the data which is available every day, you see that now also they are performing very well.
Naam, shukrani za dhati sana Kodalo kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele ni kwamba